Leo nimepata nafasi ya kukutana na moja kati ya waimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania. Mimi napenda kumuita Mr. Amefanya, anaitwa Paul Clement Mwakanyamale. Sasa kwenye walking yangu leo tutapigana story mbili tatu na kutaka kufahamu kuna vitu ambavyo hujawahi kufahamu kwa Paul Clement. So leo for the first time utafahamu kupitia Pazia TV. Eh bana, unapenda sana ugali na mtindi.
Wali
Wali na mtindi.
Wali na mtindi.
Kwa wiki unakula mara ngapi?
Naweza nikala hata kila siku. Hata kila siku sana nikala.
Kabisa.
Vizuri kabisa.
Na chakula kingine ambacho unakipenda pale wife akiwa amekitengeneza?
Mimi napenda supu na nyama. Nyama ikaangwe, afu supu iwepo. Na hiyo naweza nikalia na ugali, naweza nikala na wali, lakini mtindi usikosekane pamoja na yote.
Okay. Kitu gani ambacho mwanao upendi aje awe, ama fani gani ambayo hutaki mwanao aje awe kwenye hiyo fani?
Kwanza kabisa nashindwa kusema ni awe kwenye, asiwe kwenye nini au sipendi awe kwenye nini. Lakini mimi si natamani awe vile ambavyo Mungu anataka awe. Natamani awe vile ambavyo Mungu anataka awe, lakini pia sitamani awe, yani sitamani adui aharibu maisha yake. Hicho ndio kitu ambacho sitamani. Lakini kile ambacho Mungu anataka awe, nakubaliana na Mungu kwa 100%, sipingi hata kimoja. Ila tunamuombea adui tu asiharibu maisha yake basi.
Okay.
Yeah.
Na umeanza kuona kama ana kipaji pia cha uimbaji, anaimba zile nyimbo zako?
Nyimbo zangu anaimba.
Yeah.
Nyimbo zangu anaimba kwa sababu ananiona naimba na play pale nyumbani nazicheza nyimbo kwa naye anaimba. Napenda wimbo kwa mfano nashukuru kwa zawadi ya anapenda sana.
Wow. Safi sana. Hivi ni kipaji gani kingine ambacho tofauti na uimbaji ambao umekuwa ukiufanya, kipaji gani kingine ambacho kimejificha na leo ungependa kuonyesha watu?
Kiukweli. Tofauti na uimbaji. Bwana, ni noma. Hey. Tofauti na uimbaji bro. Mimi napenda kuandika story. Napenda kuandika story. Yeah, story napenda kuandika sana.
Umewahi kufikiria kuja kufanya movie?
Movie inatoka muda si mrefu, iko tayari.
Hii ni exclusive.
Iko tayari.
Okay. Movie itakuwa ina story gani labda kwenye inatoka kwenye moja ya nyimbo ambazo umeimba au ni movie mpya itakuja na wimbo mpya?
Si nielezaje, lakini ni movie kama movie. Siwezi kusema ni ikoje. Natamani tu surprise ije. Surprise iwe surprise. Lakini ni moja ya kitu kikubwa sana na moja ya kitu kikali sana ambacho kinakuja. Kizuri.
Okay.
Yes.
Kuna watu ambao umewashirikisha kwenye movie ambao wako kwenye cycle yako ama umechukua tu waigizaji kutoka labda Bongo Movie ama kuna watu ambao tunafahamu kwenye gospel ministries ambao wako pia tutaona kwenye movie?
Wapo, lakini kuna msemaji ataielezea vizuri wakati tunakaribia inakaribia kutoka hiyo movie.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitaielezea kwa upande wangu wakati time ikifika, lakini pia kutakuwa na msemaji ambaye ataielezea vizuri, lakini pia utaona matangazo, utaona picha, utaona vitu vingi sana ambavyo vita yeah.
Okay. Hivi wakati ule unashushwa kwenye stage pale, ilikuwa sio ni Mwanza, sio ni wapi? Kwanza ilikuwaje?
Nilialikwa kwenda kuhudumu na inavyoonekana ni kwamba aliyenialika kutoa taarifa kwa viongozi wake wa juu. Kwa hiyo nafikiri sasa viongozi hawakuwa na taarifa kuwa mimi naenda kuhudumu, na walikuwa na ratiba zao zingine nafikiri.
Okay.
Kwa ikatokea tu basi nikashushwa basi madhabahuni. Ilikuwa ni kitu kigumu kidogo kwangu kwa wakati ule, kwa sababu iliniumiza, lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba kile kitu ndani yangu kimeisha. Ule uchungu sio ile kufanyiwa vilivyofanyiwa kwangu mimi ndani yangu huku sasa hivi niko huru, yani niko safi, nina amani yote.
Na ulikutana nao tena?
Nimeshaenda kuhudumu tena kwa sababu ninaamini kuwa sio mimi, naamini ninachojua mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, Mungu ameniita kumtumikia yeye na sio kutumikia watu.
Na sifanyi hivi vitu kwa hasira. Sifanyi kwa sababu njia ambazo Mungu anakufundisha wakati mwingine inawezekana ni njia ngumu, lakini hiyo njia Mungu anataka ujifunze. Kuna kitu uelewe na kuna kitu unatakiwa ujue. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nilienda tena nikahudumu na ni marafiki na hilo kanisa sasa hivi marafiki kabisa, tunahudumu na hudumu hapo naenda, yani tuko sawa.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Wakati unaoa, mambo gani makubwa matatu wazazi wako walikusisitiza sana?
Mama yangu aliniambia kwanza mpende Mungu, afu akasema pili mpende mke wako sana, afu tunza familia yako. Basi ndio kitu ambacho ndo mama aliniambia. Nakumbuka alikuwa amekaa na tulikuwa tumekaa chini sehemu fulani, tulikuwa tumekaa tunaongea. Akanielekeza, aliingia ndani zaidi, akanielekeza, akaniambia vitu vya ndani sana. Vya ndani sana, lakini alichoniambia, ananiambia mpende mke wako, mtunze mke wako. Basi ndio kitu ambacho aliniambia. Sasa aliniambia tu pia usimtese. Usimtese. Mpende. Basi ndio kitu ambacho mama aliniambia. Yeah.
Okay. Tuzungumzie Great Nation.
Sawa.
Ulianza, kuna ibada kama mbili hivi ama tatu ulianza nazo, afu hatukuona tena umeendelea. Na kumbuka last time tukiwa Jack Salad pale ulizungumzia kwamba kutakuwa kuna kitu kipya kinakuja kutoka Great Nation. Hizi ibada zimefikia wapi?
Sitaendelea kwa huu mwaka. Nilikuwa natamani sana nipumzike, lakini pia simaanishi sitafanya chochote. Nitakuwa naendelea kufanya kazi zingine, natoa nyimbo zingine, na shoot videos, lakini sasa ile kuandaa zile ibada events za Great Nation ni kuanzia sasa mwakani.
Yeah.
Mwakani sasa ndio tutakuwa tutafanya vitu vingi sana mwakani tutafanya kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu tutafanya vitu vingi sana. Kwa sasa hivi Imago Day, Imago Day mwakani inaendelea, utaona.
Yeah. Kutakuwa kuna tour kama ulivyokuwa unafanya miaka miwili iliyopita.
Yes, yes, takuwepo, lakini pia takuwa na live recording mwakani. Imago Day nita introduce hiyo jina la hiyo event ya Imago Day. Muda nafikiri kwenye mwezi wa 12 ama wa kwanza ita nini. Kwa mwakani tutakuwa na vitu vikubwa sana. So sasa hivi nipo tu kwenye wakati na najipanga baadhi ya vitu kuviweka sawa nini, yes, na kufanya project tu. Sasa ndio maana unaona nafanya project za studio sasa hivi tu kwanza.
Yeah. Okay.
Yeah, nafanya project za studio na shoot video na record, na shoot na record na shoot natoa nyimbo. Huu ndo mwaka, huu mwaka nitafanya tu hivyo.
Okay.
Yeah, lakini kuanzia mwakani tutafanya sasa live recording na tour na nini vitakuwa mwakani. Yes.
Okay. Tumeona sasa hivi vijana wengi wanafanya live recording ama waimbaji wengi wa gospel. Kila ukizungumza naye anakuambia mimi nataka kufanya live recording. Wewe umekuwa mwimbaji wa kwanza mwenye umri mdogo ukitoa John Lisu ambaye ulifanya live recording 2014 14. Sasa hivi nataka leo washauri wanaotaka kufanya live recording. Maana kuna wengine naona kama wanakwama. Wewe umewezaje? Lakini pia ushauri wako ni upi? Vitu gani ambavyo wanatakiwa wavizingatie ili jambo la live recording lisikwame?
Kwanza kabisa, kwa nini unafanya live recording? Cha kwanza lazima ujiulize maswali kama haya. Kwa nini unafanya live recording? Na nia yako ni nini? Unataka iende wapi? Una uwezo wa kufanya? Gharama kulipia hizo gharama zote za live recording unaweza kulipia? Kwa unajipima. Ukiona naweza ama uwezi. Ukiona naweza fanya. Kama unaona uwezi usifanye. Jipe muda. Lakini wakati unajipa muda, kuna studio zipo.
Yeah.
Chukua hiyo hela ambayo uko nayo kwa wakati huo. Inawezekana unayo nusu ya
Yeah, kufanyia live.
chukua. Fanya, ingia studio, record, invest kwenye kitu chako. Kwa sababu unajua kitu ambacho watu tunakosa ama tunashindwa ni kuinvest. Kwa sababu wewe nikwambie kitu bro. Tuna invest sana kufanya live recording, lakini hatu invest kufanya vitu baada ya live recording.
Oh yeah.
Si unaelewa? Na tukisharekodi tuna invest, yani tunaleta kila kitu. Baada ya kufanya live recording Atu invest tena kwenye studio kufanya hiyo, inatakiwa ifanyiwe mixing, watu wa video haya kutoka vinyimbo, kutoa namna ya kutoa nyimbo, unahitaji labda kulipia kufanyia promo nini nini, na tufanyi promo ili sisi sasa ili majina, tunafanya promo kwa ajili ya injili iende mbali, lakini pia kinachopatikana kwenye hizo nyimbo pesa kwa labda YouTube ama kwenye digital platforms ikuingizie wewe kitu. So unahitaji kufanya promo. Unapofanya promo inasaidia. Sasa kuna namna watu wanaweka hela bro. Watu wanaweka hela kufanyia promo ama kwa hiyo kufanya promo, lakini pia ku mix kazi. Ndio maana mimi nashauri sana, unafanya live recording usifikirie live recording tu siku ya live recording ukamaliza.
Oh, okay.
Unatakiwa uwe na hela yote kuanzia live recording hadi baada ya live recording.
Oh, yeah.
Sivyo, nielewa? Ili ukimaliza usianze tena kuteseka. Nita mix vipi? Ndio maana kazi inakaa miezi 4, 5, mtu hajatoa kazi. Alifanya live, unajiuliza huyu jamaa alifanya live recording. Ndio. Mbona kazi haijatoka mpaka sasa hivi? Unakuta kazi imekaa miezi 6 iko studio. Mtu hana hela ya kwenda kufanyia mixing, hana hela ya kumlipa mtu wa kufanyia mixing na yani tunaelewa hivyo vitu. So mwisho wa siku ni bora kujipanga kwa vyote, kwa ukubwa, yani kwamba nina hela kuanzia live mpaka baada ya live na kila kitu. Hiyo itasaidia sana. Kama mtu huna, usijiumize. Lakini kitu kingine, je, ni kweli Mungu amekwambia ufanye? Kwa sababu ndio watu wanafanya kwa sababu ya miemko.
Yeah.
Ameona mtu fulani kafanya na yeye anataka kufanya. Miemko. Hasa miemko ile mibaya. Unajua unaweza ukaona mtu kuna mtu anaweza Mungu akamwambia wewe fanya kitu fulani. Mtu akafanya. Sawa, ukaona kimefanikiwa, ukaona naona naweza. Wewe unaenda bila sauti ya Mungu. Yaani wewe unaenda, Mungu hajakwambia ufanye, unaenda kufanya. Lazima ule za uso.
Yeah.
Lazima ule za uso.
Upigwe za
Mimi umenipa huduma. Mbona na hii sio Mungu ulimshirikisha au Mungu alikwambia ufanye au ulimuuliza Mungu nifanye ama nisifanye? Mimi napenda sana Daudi kwenye Biblia. Daudi kila anataka kufanya akamwambia Mungu, niende niwaendee wale jamani wapige. Mungu anamwambia yeye nenda wapige. Anaenda na akienda kaka anawabonda.
piga kweli.
Yaani anawabonda kweli. Ila angekuwa anaenda bila maelekezo ya Mungu maana yake angekuwa anakwama.
Yeah.
Mkwamo upo kwa sababu sio kwa sababu hatuna hela au sio kwa sababu hela zipatikane, ni kwa sababu hatusikilizi sauti ya Mungu.
Okay. Moja kati ya kitu kingine pia Paul Clement ambacho nataka leo ukitolee ufafanuzi vizuri ni swala la wanamuziki kukataa kupanda kuhudumu tena wakati audience tuko pale tayari tumekaa tunawasubiria, lakini hatuoni mziki, mara taa ziwashwi, mara hivi. Alafu pia kuna wale backups pia, inasemekana kwamba backups hawa huwa mnawatosa sana, yani mnawaacha sana mkishamaliza huduma pale mnapotezea na hamuwalipi vizuri. Nataka uiweke clear kwa sababu umeshakuwa kwenye huduma na una uzoefu. Tuanze na hilo kwanza la muziki kutokupenda kutokupanda, mnakuwa hamjakubaliana kwenye masuala la malipo ama mlikubaliana kwamba wajitolee ama utaratibu unakuwaje?
Hili swali ni gumu sana sana kulijibu kwa sababu hapo ndani kuna makubaliano, hapo ndani kuna mahusiano. Kuna makubaliano, kuna mahusiano, lakini pia kuna utumishi.
Aha. Okay. Makubaliano, mahusiano na utumishi.
Utumishi. Watu wanafanya huduma na mtu mwenye maono fulani. Sasa mtu mwenye maono inategemea huyo mtu amewaambia nini hao watu, aliongea nao nini, walikubaliana kitu gani. Niseme tu kitu kimoja, kuna wakati hao watu unaweza kufanya nao huduma uwapi hata senti hao wanamuziki. Kuna wakati unaambia jamani, tunaenda sehemu fulani kuna huduma, oya huko hakuna hela wala nini, tunaenda tukamtumikieni Mungu. Mnaenda mnapiga, mnamaliza, unawapa teni teni tu jamani, nauli.
Nauli ya.
Na ni safi, yani wako fresh, umeshawaambia, umeshaongea nao. Sasa ikija kwenye issue ya mnaongea sasa kwa ajili ya project na nini, project kubwa hizi, na wao wanakuwa wao pia ukiongea nao wao pia wanataka
Yeah.
Mnakubaliana, wao pia wanakuambia bwana, sisi tunataka ni 1 2 3 4 5, sisi tupe kiasi fulani. Naona tupe kiasi fulani kwa ajili ya kazi na nini na mazoezi. Najua hapo kwenye mazoezi kuna issue za nauli na nini. Hizo sasa sio juu yao, hiyo ni juu yako wewe. Mimi sasa.
Wewe ambaye unaandaa.
Yes. Kwa mimi ndo nitahakikisha wanafika kwenye mazoezi na hapa nauli kwa kila zoezi anapokuja, nitalipia sehemu ya mazoezi na hela yao inatakiwa ni wapi. Unaona? Sasa kwenye haya mambo naweza katokea chochote. Kuna wakati inaweza katokea umekosa hela. Unaona, umekosa, yani imefika siku ya event labda hela haijakamilika. Haijakamilika. Kama hela haijakamilika manake unaweza ukawarudia ukamwambia jamani, kwa bahati mbaya nimepata shida kwenye hela, kwenye issue ya pesa na nimeshindwa kukamilisha. Nimepata labda nusu.
Yeah.
Pata nusu. Sasa hapo ukishaongea nao, wao ni watu ambao wanaweza wakaamua sasa. Bwana tupige tu.
Pige tu.
Tu.
Sasa hapo mahusiano ndio yanaingia.
Mahusiano yanaingia hapo na utumishi unaingia hapo.
Okay. Yeah.
Na mahusiano na utumishi unaingiliaga hapo. Kwa hiyo wakishakubaliana bwana tupige tu, watapiga. Wewe utaamua sasa, wewe ukishapata unaweza ukawapa tena baadaye. Ehe, unaweza ukawapa baadaye. Sasa hivi inakujaga mkishaweka makubaliano alafu na kushindwa kuyatimiza makubaliano, hapo inaweza kaleta shida pia. Ikaleta shida pia. Lakini mimi nachosema tu kwamba kwa watu, kwa mfano watu ambao umezungumzia wanamuziki, umezungumzia backups, sasa inategemea, yani unajua mimi nakuwa sina taarifa nyingi sana kutokana na mimi naofanya nao hudumu nao, kuna namna ambayo mimi nahudumu nao.
Okay. Okay.
Naona, na kuna namna ambayo tunaongea, kuna lugha ambayo tunaongea. Sio kama mimi siwakwazi ama mimi huwa napatia nawapa vyote kwa wakati mmoja. Hapana, hata mimi kuna wakati nakwama pia. Na lakini katika kukwama kwangu naambia jamani, nimekwama hapa, ila naombeni mnipe muda.
Yeah.
Baada ya event nipeni nita clear tu.
Nita clear.
Nipeni tu muda. Tena huo muda unaweza kuchukua muda mrefu wakati mwingine. Muda mrefu kabisa.
Okay.
Kwa sababu sasa kuna wakati unakwama kweli yani huna. Lakini ukipata unawapa. Ukikosa unaambia jamani bado. Na wao wanakumbusha kaka vipi?
Yeah. Message za
Vipi kaka? Au unaambia bado, samahani ule muda niweka imeshindikana, lakini nivumilieni tu, nitafanyaje? Nitawatoa. Kwa wote, kwa wanamuziki na waimbaji pia. Naona sasa mimi nasema hivyo kwa upande wangu kwa sababu sijui kwa upande wa watu wengine huwa inakaaje, lakini mimi namna yangu navyotumika nao niko hivyo. Na kuna wakati sio kama nakuwa na pesa nyingi ya kuwapa, hapana. Amna. Kuna wakati mimi nawapa hela, yani siwezi kuambia kiasi, lakini kuna wakati mimi nakumbuka kuna wakati ilifika niliwapa jamaa timu yangu hela ambayo no, yani walikubali kupiga kwa sababu ya mahusiano na utumishi tu.
Oh yeah.
Unaona? Yani mwisho wa siku lazima tukubaliane, tujue kuwa wanamuziki pia nao ni watumishi wa Mungu. Kwa kuna wakati hawafanyi kwa sababu wao ni wanamuziki, wanafanya kwa sababu kuna wakati wanafanya kwa sababu nao ni watumishi wa Mungu.
Okay.
Yes. Sasa kwa upande mwingine huwa sijui huwa inakuwaje.
Okay.
Yeah.
Paul Clement atakuja na brand gani ambayo itamtambulisha? Let's say tumeona kwenye nchi za wenzetu gospel ministers wanakuwa na brand kama ya nguo ama anakuwa na bracelet ambayo anaibrand watu wale mashabiki zake ama watu wanaomfuatilia wanakuwa wananunua kutoka kwake. Umeshawahi kuanza kitu kama hichi?
Sijawaza bado. Ila washa mimi nafikiri nitamwomba Mungu kama kuna namna yote naweza nikafanya, yeye anaweza kanipa idea poa zaidi au idea kubwa zaidi. Kuna jamaa mmoja, ilikuwa ni wapi, ilikuwa sio nchi gani. Jamaa alikuwa alitengeneza t-shirt, alisikia tu atengeneze t-shirt, alisikia ndani yake.
Yeah.
Yaani Mungu alimwambia wewe tengeneza t-shirt, nafikiri ni yes you can, yes you can. Sio kitu kama hicho. Jamaa akatengeneza t-shirt nyingi. Alafu ikatokea issue zinahitajika t-shirt zenye maneno hayo.
Ah.
Jamaa aliingiza pesa nyingi sana. Yaani jamaa alisikia tu roho anamwambia ndani yake tengeneza t-shirt zenye maneno haya.
Yeah.
Yeye akatengeneza nyingi.
Zipo. Alafu ikatokea issue t-shirt yenye maneno haya yanahitajika. Jamaa akapiga hela ya kutosha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna namna Mungu anajua, anasema anajua yale ambayo sisi hatuyajui. Anajua nini kinahitajika.
Okay.
Ufai na ufanye nini ili mchuzi uingie.
Yeah.
Mungu anajua namna ya kututunza kabisa.
Yeah. Experience yako ya mara ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje?
Haikuwa nzuri kwa sababu nilipanda ndege nikiwa sina kitambulisho.
Ulikuwa unatoka wapi kwenda wapi?
Nilikuwa natoka Dar kwenda Arusha. Nikapanda sina kitambulisho, Dar nikapita. Nikaenda nikafanya issue yangu, kurudi kaka. Ala la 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 la. Kurudi nafika airport ile ya Kia. Mzee nafika pale ananiambia kitambulisho kiko wapi? Sina. Wakaambia wewe tusubiri kwanza. Kaka nilikaa kuanzia asubuhi saa 12 sisahau mpaka saa 12 jioni.
Eh? Na kitu gani walichokuwa wanakuambia ukiwa pale?
Kitambulisho tu. Iliondoka ndege kama mbili hivi. Ikuja ya asubuhi ikaondoka, ya mchana ikaondoka. Nikapata ndege ya jioni. Na imagine hiyo siku nilikuwa na event ya jioni kuanzia saa 9 da.
So ilikuwaje?
Nilikosa.
Na uliwapa sababu kwamba nimezuia hapa kwa sababu ya kitambulisho?
Yes, niambia bwana ndege wamenisumbua hiki na ile. Lakini baadaye walinipa ndege jioni sana. Akanipa nije, nikafika mpaka Dar. Kufika Dar nikaenda mpaka sehemu ya tukio ambako nilikuwa nimealikwa. Nikamwambia jamani nimefika, lakini issue ilikuwa ni bas, uzuri walielewa.
Yeah.
Yeah, uzuri walielewa.
Okay.
Kwa hiyo ndio mara yangu ya kwanza ilikuwa kupanda ndege, lakini alinikuta hayo siku ya mara ya kwanza.
Pole sana.
Nashukuru.
Hivi ni wimbo gani wa gospel ambao sio wa kwako? Ukiusikiliza yani unakufanya uwe katika mood nzuri, hata kama uko kwenye gari unaendesha ama uko safarini ama uko nyumbani umetulia na familia, lakini lazima tu yani utauweka na unakufanya unakuwa kwenye mood nzuri kabisa.
Sasa hizo ni nyingi sana.
Mmoja tu ambao ni tunaweza kusema wimbo wa wakati wote.
Wa Tanzania ama nje?
Inaweza kuwa Tanzania, tuanzie nyumbani kwanza, tunajua nyumbani, home sweet home.
Ni nyingi bro, ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi.
Ambao pia umekupa motivation labda wakati unaanza huduma, yani ukiusikia unasema ah yes, wimbo umekuwa sehemu ya mimi kuendelea kusonga mbele.
Wakati naanza huduma nakumbuka wimbo ambao ulinibariki sana ulikuwa ni wimbo wa Ephraim Sekeleti. Ule wa uniongoze kwa huruma zako, uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako, baraka zako ziwe na mimi.
Tupe kidogo hiyo.
Huo wimbo.
Oh, wow.
Yeah. Nafikiri huo ni wimbo wangu wa wakati wote nadhani. Nafikiri kama umegundua wakati naanza kufanya huduma nilikuwa nikialikwa mahali naimba pia huo wimbo sana. Nilikuwa naimba sana huo wimbo sana.
Kumbuka those days ya Arusha.
Kabisa.
Yeah.
Na yeah.
Kumbuka. Safi sana. Kitu kingine ambacho nataka kwenye YouTube kuna account mbili na zote zinamtaja Paul Clement.
Ndio.
Ipi ni ipi na kwa nini bado ziko mbili mpaka sasa?
Aha. Ya akaunti ya kwanza ambayo nilikuwa natumia iliandikwa jina langu Paul Clement kweli, lakini ni account, ni YouTube account ya Fisher Records. Yes, kwa sababu mimi wakati naingia Fisher Records ilikuwa ni account yao imeandikwa Fisher Records kabisa, wakabisha tu jina.
Wakaibadilisha.
Kwa hiyo hata nilivyokosoa, hata tulivyomaliza mkataba na nini, ikabidi nifungue sasa account yangu mwenyewe ambayo ndo Paul Clement. Iko pale imeandika Paul Clement, Paul Clement Official.
Kwa hiyo zile nyimbo hauhusiki nazo tena sasa hivi, zile za mwanzo, na kuna percent ambayo unaendelea kuipata kutoka Fishers.
Anahusika nazo. Nahusika nazo. Yes. Vizuri kabisa. Kwa ndo maana ziko pale, kwa kuna percent napata, na hata either nikitumiwa mimi wao wanajua, wakitumiwa mimi wao wanajua. Kwa hiyo tuko iko hivyo, haina shida. Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kumshauri mwimbaji ambaye anachipukia na anatamani kuwa chini ya management?
Sasa yeye anaweza kaamua yeye Kuwa kwa sababu management ni mfanyakazi wa artist. Sio yani artist ndo boss. Artist ndo anamlipa
Nani manager.
manager. Yes. Kwa hiyo yeye ndo anaamua sasa. Akitaka kuwa na manager anaamua bwana, anatafuta manager anakuwa naye. Lakini labda akitaka watu wa kumsupport pia anaweza kutafuta watu wa kumsupport. Sasa watu wa kumsupport sio manager. Watu wa kumsupport anaweza kutafuta watu wengine pembeni ambao wanakuwa wanamsupport. Atafute sasa manager ambaye atakuwa na manage kazi zake. Anamsaidia hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi. Wakati yeye anashughulika na mambo mengine sasa, labda kuomba nyimbo studio na nini, au watu wengine wanashughulika na vitu vingine sasa. Si promo, kwenda huku kutafuta watu wa masoko, si.
Yeah.
Ndio iko hivyo. Yes.
Okay. Ni tabia gani ambayo mke wako haipendi kutoka kwako na amekuwa akikuambia mara kwa mara?
Kuacha vitu ovyo. Yaani kuacha vitu ovyo. Yaani unaweza kuacha kikombe hapo, yani sijui socks imeziweka
Hakuna kama bado bachelor.
socks yani unajua yani vitu kwa yani hii lakini nzuri sasa pamoja na sasa unajua inafika mahali sasa anagundua, anachukua, anaviweka, anavihamisha kwa upendo.
Yeah.
Lakini mimi sasa unajua ile kuna wakati sasa unajua kuna ile wakati una haraka yani.
Yeah.
Kidogo umechukua mafuta nini ile mafuta yanakaa sehemu fulani.
Utakuwa airport.
Mafuta yanakaa sehemu fulani ya kujipaka, sijui vitana, sijui vya nywele, vya ndevu, sijui vinakaa sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ile umekurupuka ile umechelewa, umeacha vitu yani unajua.
Yeah.
So lakini namshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine napambana. Na huwa najitahidi sana kuvirudishia.
Okay. Ukikaa ukikumbuka unachukua mafuta unarudisha.
Narudisha. Nisipokumbuka unajua unaweza kukumbuka upo aya. Unasindaliwe, lakini ndio tunaishi hivyo.
Yeah. Okay. Ushauri wako kwa vijana watumishi ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Umekuwa kwenye ndoa sasa, huu ni mwaka ngapi vile?
Nakaribia watano.
Watano.
Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kumshauri kijana mtumishi? Kuna vijana wengi sasa hivi watumishi, wengine ni wachungaji, kila mtu anamtumikia Mungu kwenye eneo lake tofauti tofauti. Vitu gani ambavyo wanatakiwa wavizingatie wanapoingia kwenye ndoa ili zile huduma zao ziendelee kushamiri na kuendelea mbele, wasirudi nyuma?
Nashindwa kuliongelea hilo kwa sababu mimi nilisema, nilijiwekea nikifika miaka 10 ya ndoa, nikiweza kufika miaka 10 ya ndoa, nikifika ndo nitaongea kuhusiana na ndoa.
Yeah. Aha. Okay. Kwa nini umejipa miaka 10?
Ninaamini miaka 10 hiyo naweza nikajifunza vitu vingi sana zaidi. Kwa sababu kila siku ni kujifunza. Kila siku tunakuwa. Kila siku nagundua kitu kipya. Kwa hiyo na pia kuna kukua. Naona yani kama vile watu wanavyokuwa wakiwa mwaka wa kwanza.
Mtoto vile anavyokuwa.
Hivyo hivyo na huku ni hivyo hivyo tunakuwa. Na nakuona mimi nikifika miaka 10 angalau naweza nikaongea kitu. Na nitaongea siku moja. Alafu baada hapo sitaongea tena.
Mpaka miaka mingi.
Miaka 20 ikifika nitaongea tena.
Okay.
Yeah.
Unaposikia changamoto kutoka kwa watumishi wenzako wengine hasa kwenye sekta hiyo ya ndoa, kwanza unaamini katika kuoa tena ama unaamini kwamba mtu tena kuja, kwa mfano kwa upande labda wa dada zetu wao kuolewa tena, unaamini katika hilo? Maoni yako ni yapi?
Unajua siwezi nikatoa maoni kwenye hilo kwa sababu lazima niangalie Biblia inasema nini kuhusiana na hiyo.
Okay.
Mungu anachukia kuachana. Hapendi. Unanielewa?
Yeah.
Hapendi. Na Biblia inasema mtu inasema yaani mume akimwacha mke, huyo mke akiolewa anazini. Na mume hivyo hivyo yani. Sasa kama imefika kwenye hiyo, Biblia nafikiri imeweka wazi mambo yote. Biblia imeweka wazi mambo yote. Sasa kama Biblia imeweka wazi mambo yote, na mimi siwezi kupinga chochote. Inabidi Iwe hivyo, yani inabidi iwe tu hivyo ambavyo iko. Na ninapoona mambo yanayotokea wakati mwingine kwenye kwa sisi watumishi, mimi kwa kweli nabaki tu kumuomba Mungu nisaidie. Nisaidie kwa sababu sio kama mimi niko perfect sana kwenye ndoa yangu, kama mimi yani sasa sisi yani malaika, yani sisi namna ambavyo tunaishi sisi ni noma, hamna. Hapana. Sisi wanadamu, chochote kinaweza kikatokea, lakini pamoja na chochote kinaweza kikatokea, tunaamini kuwa Mungu anatulinda na anatutunza. Na unapoona wengine wanapitia kwenye vitu fulani kwenye ndoa,
Yeah.
sio uchukui jukumu la kuanza kuwasema vibaya kwamba wanashindwaje. Sio wanashindwaje, usiseme waombee, ni kuwaombea tu kwamba Mungu watie nguvu, hata kama limetokea hili still bado ni mtumishi wako, bado ni watumishi wako, unawaombea Mungu awatie nguvu kwa hatua ambayo anaendelea mbele. No, yes. Kuna kwa sababu uwezo ukasema kwamba mtu huyu ajui kuishi na mwanamke au huyu mwanamke ajui kuishi na mwanaume.
Yeah, okay.
Usifike hatua hiyo. Huko ni mbali sana.
Yeah.
Ungewekwa wewe nafasi yake ungeweza?
Ni ngumu hiyo.
Ni ngumu. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yana vitu vingi, alafu huwezi kujua hao watu walipitia nini kwenye maisha yao. Aidha kwa mwanamke au kwa mwanaume. Huwezi jua, huwezi fahamu. Kwa hiyo ni ngumu sana kumsema mtu kwamba huyu mtu ameshindwaje. Usifanye hivyo kwa sababu hujui alichokipitia mpaka pale alipofika. Kuna wengine wanapigwa bro, ndani wanapigwa watu, mtu anaona nisije nikafa, bora nitoke.
Bora nitoke.
Haya, wewe unaweza kumlaumu, wewe umetoka, wewe unajua alichokuwa unakipitia.
Yeah.
Simeelewa. Au mwanaume, au unakuta mwanaume alikuwa anafanyiwa matendo ya noma.
Ukatili wa kijinsia.
Sasa uwezo mwisho wa siku unasema depression sije kaniua.
Yeah.
Kama vipi ni bora tunifanyaje?
Chomoke.
Nichomoke. Haya, wewe unakuja unamsema huko. Huyu hivi, wewe unajua alichokuwa nakipitia. Na kuna wakati wengine wanakuja na stori za uongo. Watu wengine wanazusha tu vitu. Ni huyu ni hivi na hivi na hivi. Unajuaje bro? Unajuaje? Yani sawa, unajuaje ndio wameachana. Wewe unajuaje kama walikuwa na issue hiyo? Waombee. Alafu kuna wakati sio vyema, pia sio vyema kuwatangaza watu kwamba ni hivi na hivi na hivi au ni hivi na hivi, sio sawa.
Inabidi tuwachukulie, tuchukuliane.
Wachukulie tu mwambie bwana, bwana vipi? Mimi sijui. Hata kama unajua kuna wakati mimi sijui bwana. Hiyo sio kwa faida yako tu, sio kwa faida yao pia, ni kwa faida yako pia. Kwa sababu unalopenda kutendewa tenda kwa wengine. Yeah.
Okay?
Tenda kwa wengine. Hiyo nafikiri inasaidia sana.
Hivi ni kitu gani ambacho hupendi mgeni akija kwako mara ya kwanza akifanye?
Kwa kweli sijui. Sijui, sisi wa Tanzania tumefundishwa kuwa na tabia nzuri tunapoenda kwa watu. Japo kila mtu ana tabia yake, lakini sisi wa Tanzania tumefundishwa heshima tunapokaribia kwa watu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nafikiri mimi kwa upande wangu hata wageni ambao wamesha kufika kwangu wali behave vizuri.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na ikitokea umempa mtu lifti, mara ghafla akaanza, bana, hebu ongeza sauti, weka AC, huyo mtu unamchukuliaje?
Unakumbuka jamaa anasema ukipewa lifti
Yule Mkenya yule.
ukipewa lifti tulia. Ukiingizwa kwa mtaro tulia.
Tulie.
Unaona?
Yeah.
Inategemea mna mahusiano gani.
Yeah.
Mna mahusiano gani? Mtu kama Joeli Lwaga, mtu kama Zoravo, mtu kama John Kavishe.
Yeah.
Akida akaambia mwanangu ongeza sauti kidogo. Yani hiyo, yani unajua wewe mwenyewe haiku nini.
Haikuumi.
Yani haikukeri yani.
Yeah.
Au mwanangu, mwanangu kuna joto ndani, wewe washa hizi bwana.
Yeah.
Yani haikukeri, yani ni mshikaji wako, ni mwanao yani. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo inategemea na mahusiano. Ndio maana mtu mwenye ambaye hamna mahusiano ni ngumu. Kwanza yeye mwenyewe ni ngumu kukwambia.
Anasema ngoja tu ndiye nitulie.
Ila kwa mfano mimi na tabia moja. Mimi hata kama nimepanda na mtu kwenye gari ambaye Hatuna mahusiano hayo. Lazima niulize, vipi unapata hisia huko nyuma? Yani mimi lazima nikuulize.
Yeah.
Vipi uko comfortable?
Kuhakikisha kwamba anajisikia vizuri.
Uko comfortable kama kuna kitu chochote aseme yani. Unajua?
Yeah.
Yeah. Basi hiyo mimi nafanyaga hivyo mara nyingi nikiwa yeah.
Okay. Sawa. Amefanya. Tumalizie na amefanya. Amefanya ni zaidi ya watazamaji milioni 1 plus wanaendelea kutazama wimbo na umesafiri kwenye nchi kadhaa ukifanya. Tumeona pia kuna watu wanafanya cover sasa hivi.
Yes.
Yeah. Tell us about this, huu wimbo nini kilikuwa kinapita kwenye akili yako wakati unapata revelation ama ufunuo na mashairi ya huu wimbo?
Kwenye miaka 10 ya huduma ambayo Mungu alikuwa amenipa, ulikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo moja ya nyimbo ambazo zilikuwa nafanya kwenye album ya Zawadi ilikuwa ni Amefanya Mungu, na ulitokana na testimony tu na namna ambavyo kwa Mungu amenitoa na nilipo sasa hivi. Kwa hiyo wakati naimba wimbo ulikuwa huo wimbo umebeba vitu vingi sana. Vitu vyote ambavyo nimeviongea kwenye huo wimbo, sijui kukataliwa, kuinuliwa, nini, watu kukataa na nini.
Yeah.
Ni vitu vyote ambavyo vimetokea kwenye maisha yangu. Kutokukubalika, unaona?
Yeah.
Vitu vyote ambavyo vimetokea kwenye maisha yangu. So ni namna tu ambayo nilikuwa nataka kumshukuru Mungu kwa kupitia vile ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yangu kwa miaka 10 yote.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa tu hivyo, tukaenda studio, nakumbuka nilikuwa na Ima, tukapiga hiyo, akapiga hiyo melody ya wimbo, tukaimba, nikaingiza verse ya kwanza, verse ya pili. Na nikwambie kitu bro, yani haukuwa kwenye plan kwa maana ya kuachia.
Kuachia au
Yes. Huo wimbo hata nakati na shoot video, ni shoot video Kenya. Mtu ambaye nilikuwa na shoot naye anaitwa Ian. Aliniambia mwanangu, kuna wimbo wote ambao kabla hujaondoka tushoot hata video moja.
Oh.
Kwa katika kuangalia kwenye simu yangu nikakuta wimbo ambao ninao ndio huu Amefanya Mungu.
Ndio huo.
Kwa hiyo nikamwambia kuna wimbo hapa, nikamtumia akasema, akasikiza akasema fresh tutashoot huu.
Yeah.
Tukashoot. Kwa hiyo yani haukuwa kwenye
Mpangilio wako.
yani kwa hiyo ikafika tu tukafanya ibada ya shukrani ile ya kumshukuru Mungu miaka 10.
Yeah.
Wiki iliyofuata nikatoa ule wimbo Amefanya Mungu. Na kutoa ule wimbo mimi niko na shaka sana, mimi niko nashangaa kwani nini yani?
Yeah, imekuwaje?
Unajua yes kabisa.
Mapokezi yamekuwa tofauti kabisa.
Unajua ukiwa na project unakuwa kwa mfano kitu kama album, unakuwa na nyimbo zako umeziweka, sema hizi nikizitoa hizi nyimbo zitakuwa za baraka sana.
Itaenda.
Unaona? Lakini Mungu huwa anatokeaga mahali ambapo wewe hukudhania. Yaani Mungu atokee kaskazini, atokee mashariki, atokee magharibi, atokee kusini.
Yeah.
Anatokea mahali pengine kabisa.
Yeah, pengine ambapo hujapata yeah.
Kabisa.
Nilikuwa sehemu mbili, Arusha na Mwanza. Nikasikia tu watu wanakuzungumzia, lakini walikuwa wanakuzungumzia vizuri. Wakasema Paul Clement yuko na consistency sana kwenye huduma. Kuna wenzake ambao walianza nao lakini wengine hawasikiki, lakini bado anaendelea kufanya. Nini kinazungumza kwenye moyo wako kinachokufanya uendelee kuwa na hiyo consistency bila kukata tamaa ama bila kusema sasa hivi najipa likizo kidogo, lakini wewe umeendelea, unaendelea, unatoa nyimbo, unatoa nyimbo, unafanya ibada, unazunguka Tanzania, nje ya Tanzania na kadhalika?
Okay, bro, unajua mimi nimeumbwa kufanya kinachokifanya. Nimeumbwa kufanya kinachokifanya.
Yeah.
Na unajua tena nimeumbwa kufanya hiki ninachokifanya. Kwa kama nimeumbwa kufanya hiki ninachokifanya, maana yake hiki ndo maisha yangu. Hiki ndo kitu ambacho nakiishi. Manake niwe na hela nisiwe nayo, bado nitafanya kinachokifanya. Niwe nimekwama ama sijakwama, nitafanya kinachokifanya.
Yeah.
Kufanya kinachokifanya hakitegemei mazingira yangu yakoje. Kinategemea nimeumbwa, yani ni kwa sababu nimeumbwa kufanya kinachokifanya. Kwa hiyo hiki hakiwezi kuzuiliwa na kitu chochote kile. Akizuiliwi na mazingira, akizuiliwi na pesa, akizuiliwi na sijui shida.
Yeah.
Sikatai kwamba kuna wakati kukata tamaa kupo kunatokea kabisa. Kuna wakati yani kuna roho inaingia ndani yako, unashangaa, unaikemea kwa jina la Yesu, nakataa hii hali kwenye maisha yangu, kwa sababu hii hali haitoki kwa Mungu, inatoka kwa adui.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Mungu kwa umbali ambao Mungu amenitoa mpaka hapa, kwa nini niishie hapa? Unaelewa bro?
Yeah, nakuelewa.
Kwa nini niishie hapa?
Yaani Mungu amekutoa mbali, amekuvusha kwenye milima.
Sana, yani milima na mabonde. Kwa nini niishie hapa? Na mpaka nilipata mpaka wimbo huo nitautoa muda si mrefu.
Yeah. Okay.
Yes. Yes, nilipata wimbo huo, alafu kuna wimbo nilipata mwingine unaitwa Bado Naishi. Yaani pamoja na yote nimepitia ila bado naishi.
Bado unaishi. Yeah. Oh, powerful. Hiyo nimekubali.
Bado naishi.
Yeah.
Naona. So ni nyimbo ambazo nimeshazirekodi ziko.
Okay.
Yaani ni nje ya album ya Zawadi. Ziko.
Ah.
Yes.
Okay.
Yes. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu mimi kile nikisikia kitu ambacho Mungu ananipa pap kwa wakati huo. Yaani amenipa kitu hivi, mimi huwa silali. Yaani naweza nisilale hata usingizi. Lazima nikifanyie kazi. Na yaani nikiamka naweza kumpigia simu Ima ama Taz na kuja studio.
Yeah. Kuna kitu nimekipata.
Kuna kitu nimekipata. Na nitarekodi na nitakitoa. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinatokea vyote sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya watu wengine.
Kwa ajili ya watu.
Lakini kwa nini inaanzaga kwangu? Kwa sababu mimi nitakiwa kwanza nijue kikoje. Ni feel kabisa kwamba kumbe kiko hivi.
Yeah.
Hata ninavyokiimba naimba, siimbi kitu ambacho sikijui, nakijua. Kinaleta maana zaidi kwa watu wengine wakikisikia. Yes.
Kwa sababu kimeshapita kwako.
Yes.
Sawa. Paul Clement, tukiwa tunamalizia hapa, ninataka uombe na mtu mmoja ambaye amekusikiliza mwanzo mpaka mwisho, lakini anatamani kuanza upya maisha yake, anataka kuona kuwa mtu mpya, kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Pengine ana talent ama ana kipawa cha uimbaji ama ana talent yote ya uhubiri, lakini kuna hofu imegubika ndani yake, na kwa sababu bado hajapata yule ambaye anachanusha kile alichokuwa ndani yake. Nataka uombe na huyu mtu.
Okay, kabla sijaomba, labda tu niseme kitu kimoja, nikwambie tu kwamba lazima kwanza, unajua Biblia inasema kila aendaye kwa Mungu au mbele za Mungu lazima kwanza aamini kuwa Mungu yupo, na atakaloliomba Mungu atafanya. Ni kama vile tu yule mwanamke ambaye alikuwa na damu miaka 12 alipoamini kuwa akigusa vazi la Yesu atapona, na alipogusa kweli akapona. Na pia lazima uamini kuwa Mungu amekupa kipawa ambacho amekupa kwa ajili ya utukufu wake, na wewe umeumbwa kufanya kile unachokifanya. Na ishara kuwa unaenda mbali ni namna ambavyo unaona vizuizi vinatokea kwenye maisha yako, ni namna ambavyo unaona kama unakata tamaa. Huko kukata tamaa sio kwa sababu wewe huwezi kufanya unachokifanya, hapana, ila ni kwa sababu unakoenda ni mbali na Mungu amekupangia mambo makubwa na adui anajaribu kuzuia ili usiende mbali. Kwa hiyo mimi nataka tuombe pamoja, na nitakacho kuombea ni kitu cha tofauti kidogo. Nataka nakuombea tu Mungu akupe nguvu ya kuendelea kufanya unachokifanya bila kukata tamaa. Tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye ananitazama wakati huu. Najua umeweka kipawa, umeweka nguvu, umeweka mambo makubwa kwenye maisha yake kwa kupitia kipawa hiki mfalme. Na kipawa ambacho umempa Bwana ni njia tu ya kutoa kile ambacho Bwana umekihifadhi ndani yake, kama vile Daudi ambavyo alikuwa anapiga kinubi na roho chafu ikatoka ndani ya Sauli. Sio kinubi ambacho kilitoa roho chafu ndani ya Sauli, ila ni ile nguvu, ni yale mafuta, ni yale mafuta ambayo alikuwa amepakwa na ile nguvu ambayo iko ndani yake ndiyo iliweza kutoa ile roho chafu ambayo ilikuwa ndani ya Sauli. Si kinubi wala si kipawa cha huyu mtu ambacho kinaweza kikafanya mambo makubwa. Ila ile nguvu ambayo Bwana ameweka kwenye maisha yake ndiyo ambayo inaweza kufanya mambo makubwa. Basi Bwana mtie nguvu na kumwezesha aendelee kufanya hicho anachokifanya kwa ajili ya utukufu wako, kwa kuwa umeweka kipawa hiki na umeweka mambo makubwa kwenye maisha yake kwa ajili ya utukufu wako wewe Mungu, wala si kwa ajili ya utukufu wa mtu wala utukufu wa huyu mtu ambaye anatazama wakati huu. Ninatamka neema, kwa kuwa neema ndiyo inaweza kumsimamisha mtu kwenye mambo yote. Basi neema yako na nguvu yako ikamsimamisha huyu mtumishi wako ambaye anatazama wakati huu kwenye mambo yote, katika kila kitu anachokifanya. Natamka neema katika kila kitu anachokifanya kwenye maisha yake, kwenye huduma, kwenye kila kitu kwa ajili ya utukufu wako. Baba, nitasema asante kwa wema na fadhili zako. Umesema kwamba yeyote tuyaombayo tukisali tuamini kama tumeyapokea na yamekuwa ya kwetu. Na ambayo nimeyaomba wakati huu, ninaamini huyu mtu ameyapokea na mimi nimeyapokea, na watu wote ambao wanatazama wamepokea na yamekuwa ya kwao sawa sawa na neno lako na sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kukushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. So amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya, Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Mungu akubariki sana.